Richard ambaye ameamua kucheza na Edson Katanga, weka chini mali sasa imefika Martin Kigi, mimina cross ndani, nafasi kule, kamba. Ilihitaji dakika 22 tu JKT Tanzania waweze kupata bao la uongozi, bao la kikatili kweli kweli, bao la kiufundi mno, wakionyesha kwamba mambo yamekuwa ni mazuri sana. Imekuwa ni kama safari ya kwenda kula tu starehe katika dimba hili. Imekuwa ni safari ambayo imekuwa na mafuraha na furaha kweli kweli. Mpira mzuri kwake Martin Kigi, ameenda kucheza ndani ya boksi na ukajaa katika kamba. Huyu ni mwamba kabisa Edward Songo, alihakikisha utosi wake unarejesha furaha na matumaini katika kikosi chao na imeweza kufanikiwa. Anafanikishwa kumiliki na kuweka katika himaya yake tena. Abdallah Seseme kwenda kubabatiza mpira ule ambao unakwenda nje na tuta. Mwamuzi hajataka kupepesa macho, anaweka kati David Charles Luhende na akamwekea Abdallah Seseme ambaye alienda kubabatiza katika mikono Martin Kigi, wala hajataka kujiuliza, alichokiamua ni hiki, tuta mpira ule wa Abdallah Seseme ambao umemgusa Martin Kigi. Tuone atafanikisha ama vipi. Baraka Hamza kambani. Hiki ndo kitu ambacho anakijua Mbaraka Hamza. Yeye anachojua ni kucheka na kamba na hana ajizi katika eneo kama hilo. Inakuwa ni superb kazi nzuri ambayo ilianzishwa na Obrey Chirwa na kumtikisa Kichuya, akaiacha pasi kwake Abra Seseme ambaye hakuona woga kwenda kubabatiza mpira ambao unakwenda kuwapa faida mkwaju penalty. Anachokifanya ni kwenda kupasi mpira kambani. Aliruka akaruka tena Yakubu Selemani.